Rafiki yangu, sawa, mshikaji wangu, wacheni hao watu. Hautakuwa umepungukiwa chochote. Pesa zote ulizokimbizia Dubai au maocean yote utapungukiwa. Wachie au maskini wa watu. Acheni kufuatia watu makanisani mawapi, acheni. Waambie hao watoto na watu matuma kwenda wapi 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 wapi, vitu vya kipumbavu waache. Utapungukiwa nini Abdul? Nakuuliza. Mama yako atapungukiwa kitu gani? Kweli tutaongea kweli akifanya vitu? Tutaongea, tutakuwa machizi basi. Kwa tunaongea kishikaji, waacheni na watu. Wewe ni mshikaji wangu, wachieni. Mimi naongea wale sina undugu nao, sina hata kabila wala sijui kabila gani. Lakini naumizwa ambavyo Watanganyika wenzangu wanafanyiwa. Fikiria angekuwa ni mimi au angekuwa ni wewe. Abdul, ingekuwa ni wewe. Mnavyomnyanyasa Polepole, mnavyomnyanyasa Tundu Lissu na wengine wote. Kikwete, waachieni hao watu.
Sijui kama ni mimi tu na Rachael Dango ambao tunaona kuwa ikiwa hata Samia Suluhu Hassan leo hii akaamua kumwachilia Tundu Lissu na Polepole, haezi umia mahali popote. Hata akiendelea kuwazuia mahali pale ambapo amewazuia, hakuna kile ambacho anaendelea kufaidika. Na hicho ndicho mmemsikia Rachael akiongea, akimwambia Samia Suluhu Hassan kuwa hawa watu hata ukiendelea kuwazuilia hata miaka yao yote, hakuna kile ambacho utafaidika kutoka kwa hawa watu. Ndaenda kuwaekea video nyingine ya Rachael Dango vile ambavyo ameeleza vizuri. Ameuliza Samia, ni kipi ambacho unafaidika nacho kwa kuendelea kuwazuia hawa watoto wa wenyewe, watoto wa watu? Unatesa wazazi wao, wanalia kila usiku na kila mchana. Mi pia nashangaa Samia anafaidika na nini? Hakuna. Ni uoga uoga tu kuwa endapo nikiachilia hawa watu, endapo nitaachilia Tundu Lissu, akienda hapa nje mimi nitaenda kutoka mamlakani. Akienda kuungana na Watanzania na wananchi wataenda kuniondoa mamlakani. Na ndio maana unaona Samia anafanya fanya tu mambo vile anataka. Na ndio maana unaona hata kesi yenyewe ya Tundu Lissu haieleweki inaenda wapi, inamalizia wapi. Kila siku ni hapa, ni hili, fanya hili, enda hapa, fanya hiki, haieleweki. Anyway, acha kwanza niwaekee video nyingine ya Rachael. Naomba mumusikize kila ambacho anaeleza, kila ambacho anaambia Samia Suluhu Hassan kuwa waachilie hao Polepole na Tundu Lissu na wengine ambao wameweza kuzuiliwa mahali kwa sababu hawakufaidi na lolote. Hata ukiwaachilia hakuna hasara utapata. Hebu msikize Rachael, na unapoendelea kumsikiza ni kuombe kitu moja. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel, tafadhali na kuomba ni subscribe pia na uniwekee like kwenye hii video. Hebu msikie Rachael.
Huyo Lissu. Lissu mkimwacha mtapata faida gani? Kila siku mnasogeza tu siku, mnasogeza tu siku. Acheni mnayofanya kwa watu. Samia, Sumai yatawarudia. Mafele, acheni, jirekebisheni, acheni maswala haya. Yatawarudia kwa pakubwa sana. Na mtalia vilio vya mbwa, hakuna mtu atakayewanyamazisha. Mtalia vilio vya mbwa, hakuna atakayewanyamazisha. Acheni propaganda zenu. Chalamila, Mwigulu, acheni. Samia, mnisikilize tena, mnipe sikio, nafikiri mnanijua vizuri. Mambo yenu yote ninayajua, sio kwa vile fimbo ambali haiui nyoka. Ninajua mambo yenu yote A up to Z. We Sumai, acheni. Sumai kama una akili timamu, Bwanako huyu mshauri mambo ya maendeleo, tuendeleze taifa, na wewe upewe hata ubunge. Kaa kwenye kiti kule, tulia. Mnataka mmejiweka wenyewe. Mwambie mamake akuweke kwamba niweke hapo bwana, hata tu tupigane na taifa. Kuna mtu atasema kwa nini watu wasitoe maono? Maoni lazima, mnapokosea mkosolewe, mnakofanya vibaya mwambiwe na mjirekebishe. Unakoambiwa vibaya lazima, oh, tumechukua maoni tujirekebishe. Ukijirekebisha nani atakaye sema tena? Wakona sehemu nyingine ukipasema jirekebishe, parekebishe pale sehemu. Sio mtu akisema mnamuua, mnaua, mnaua, mtaua wangapi? Mtaua wangapi? Mtafunga wangapi? Na wauliza, mtafunga wangapi? Acheni tabia zenu za kipumbafu.
Yes, natumai mmemsikia vizuri na mmemuelewa. Najua hao ni watu ambao wamezuiliwa hati ni uhaini. Uhaini gani? Mtanzania yeyote leo hii endapo atashikwa na kufungwa, kesi yake inakuwa ni uhaini. Sasa hivi kila mtu, kila Mtanzania ambaye anashikwa, kesi ni uhaini. Juzi mlimuona Mwandambo alishikwa ingawa ameachiliwa kwa dhamana kwa sababu ya kuongea serikali ya Samia Suluhu Hassan vibaya. Sasa hivi Samia Suluhu Hassan hataki kuona mtu yeyote yule ama kumsikia mtu yeyote yule ambaye anaizungumzia serikali yake vibaya. Ukiongea tu kidogo tu ni kushikwa, ni kufungwa na kesi ni uhaini. Na hicho ndicho ambacho kinaendelea pale Tanzania. Na hawa wache hawa wenye wako na umaarufu, akina Tundu Lissu, akina Polepole, akina Mwandambo, kuna Watanzania ambao wanateswa vibaya sana. Wao hata si kushikwa na kupelekwa gerezani, wao ni kutekwa, wengine wanauliwa, wengine wanateswa vibaya sana. Na hicho ndicho ambacho kinaendelea pale Tanzania. Na ndio maana umesikia Rachael Diamond ameongea leo kwa upole, ameongea leo kwa huzuni na kuwakumbuka Watanganyika wenzake ambao wanaendelea kuumia, ambao wanaendelea kudhulumiwa. Fika sasa hivi kila kitu kimetulia, hatujui kinachoendelea Tanzania, maana vitisho vya Samia Suluhu Hassan vimewafanya Watanzania wakaogopa kulifanya lolote ama kuzungumza chochote kile. Kutoka juzi tumewasikia wakifanya mikutano katika mtandao, lakini hatujaweza kuona mazao ama matunda ya hiyo mikutano. Huwezi jua ni kipi kimewakuta. Labda Samia kawazima na mapema. Lakini tuendelee tu kuiombea Tanzania, maana ukweli ni kuwa kama ni mauaji yanaendelea pale Tanzania, kama ni kuteswa watu wanateswa, na kama ni kutekwa na kuuliwa bado Watanzania hadi leo hii wanaendelea kutekwa na wanaendelea kuuliwa. Hicho ndicho kinaendelea pale Tanzania. Anyway, acha tuendelee kufuatilia haya ya Tanzania, tuendelee kuona ni kipi ambacho kitaendelea, ingawa tena kuna makubwa ya siri ambayo yanaendelea kufanyika pale Tanzania. Anyway, ni kuombe tu jambo moja, tafadhali subscribe kwenye YouTube channel na uniwekee like kwenye video.